Athari ambayo anaweza kuipata mkulima akitumia mbegu ambazo sio bora, kwanza kabisa atakosa kipato, kwa sababu mbegu zile zina mavuno kidogo, zinatoa tani 1 mpaka tani 3 kwa hekta moja. Kwa hiyo vile vile zinashambuliwa na magonjwa pamoja na wadudu. Kwa mkulima akitumia mbegu ambayo sio bora atapata hasara. Kuna ugonjwa wa michirizi ya kahawia ambao ukishambulia zao lile la muhogo inaweza ikamsababishia hasara mpaka akapata mavuno yakakosekana shambani kwa 100% kwa sababu ule ugonjwa ni ugonjwa wa virusi na ukishaingia shambani unashambulia mihogo yote. Ili uweze kupambana na virusi, tunawashauri wakulima waweze kutumia mbegu bora ambazo tumezitafiti sisi TARI. Hizi mbegu zetu zina ukinzani wa magonjwa hayo ya virusi, batobato pamoja na michirizi ya kahawia. Kwa hiyo mkulima tunamshauri, lakini pia hata kama ametumia mbegu zake za kienyeji, kwa sababu ugonjwa wa virusi hauna dawa wala tiba. Kwa hiyo tunawashauri wakiona dalili ang'oe, afu anachoma moto. Magonjwa yanayoshambulia muhogo ni mengi. Kuna magonjwa ya bakteria pamoja na magonjwa ya fungus. Lakini magonjwa hasa ambayo yanasababisha mavuno kupotea shambani ni haya magonjwa ya virusi. Fungus huwa inatokea wakati wa mvua nyingi, lakini yenyewe haisababishi upotevu wa mavuno mengi. Bakteria pamoja na magonjwa haya mengine ya fungus yenyewe unaweza ukacontrol. Kwa mfano kama ni sehemu umelima muhogo kwenye sehemu za maji maji, unashauriwa tu uweze kuyatoa yale maji, kwa hiyo ule muhogo utakuta uko safi.
Tangu nianze mpaka sasa hivi kulikuwa na changamoto mbalimbali za magonjwa ya mihogo, kiasi kwamba mbegu za kienyeji hizi zote inakuwa haina tija kwa mkulima. Kwa mfano, mbegu za kienyeji naweza nikazitaja ambazo sasa hivi hazipo kwa sababu ya hayo magonjwa katika halmashauri yangu ya wilaya ya Geita. Kwa mfano, mbegu za kienyeji ni kama Liongo Kigoma. Liongo Kigoma sasa hivi haipatikani. Kuna Mdara ilikuwa inazaa sana, lakini sasa hivi imeshaathiriwa na magonjwa na haipo. Kuna Ismaili, hizo ni mbegu za kienyeji. Yaani katika hizo mbegu zote za kienyeji mkulima unakuta analima eka moja anakomea gunia 2 au 3 za mihogo mibichi, mingine yote inakuwa imeoza kwa ugonjwa wa michirizi kahawia. Maana michirizi kahawia ni ugonjwa wa virusi ambao mihogo kwa chini inaoza. Kwa hiyo mkulima hawezi akapata chochote. Ni mkulima wa mihogo toka kwa muda huo niliotaja miaka 20, hasa ulipokuja ugonjwa wa batobato kali. Nyuma huko tulikuwa na batobato ya kawaida, lakini tulikuwa tunaendelea kuvuna. Sasa ulipojitokeza ugonjwa wa batobato kali unaathiri yale majani, kwa hiyo utengenezaji wa chakula unakuwa hafifu, mihogo inakuwa na mizizi. Hata ukivuna katika eka moja unapata kwa ekari moja unaweza ukapata gunia 2 au hata 5 za mhogo mbichi, lakini yote inakuwa na mizizi. Sasa katika eka moja kuna gharama za uzalishaji, kuandaa shamba, kupalilia, kuvuna, unakuta gharama ni kubwa. Sasa ukiambulia hizo gunia 4 za mihogo unaingia hasara.